Course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye wangu na Saleh Ali Jembe, tupige na story namna ambavyo amewasikia upande wa Young Africans kuhusiana na sakata la mchezaji Yusuf Kagoma ambaye amejiunga na Simba. Yanga leo ametoa vielelezo vyote, mikataba yaliyosainiana dhidi ya Fountain Gate na mchezaji mwenyewe. Tuko na Saleh Ali Jembe, tueleze namna ambavyo wameliona ile sakata, lakini nini neno lake ikiwa kama yeye mdau wa soka hapa nchini. Boss, tuko vizuri?
Vizuri sana, mambo vipi?
Salama, tuko wema?
Safi, unaendeleaje?
Mungu ni mwema, sijui.
Fresh kabisa.
Tumeshuhudia Young Africans leo chini ya mwanasheria wake Simon Patrick wamezungumza kinagobaga kuhusiana na sakata la Yusuf Kagoma. Ni mchezaji wao, wamemsainisha, wametoa kila kitu, tiketi za ndege na fedha iliyoingizwa kiasi cha milioni 30 kwenda kwa Fountain Gate, lakini wanashangaa mpaka sasa hivi bado ni mchezaji wa Simba. Wanajiuliza kamati haijaona hii ama wao kama Yanga unaweza kuwashauri nini wafanye?
Mimi nimefuatilia ile press conference ya Yanga kupitia Jembe Sports, na kwanza niwapongeze Jembe Sports kwa kuwapa nafasi Yanga, kwa maana napata nafasi ya kuona kile wanachokizungumza, lakini kimenishtua kidogo na nimesikitika sana kwa sababu kuwaona Yanga au wahusika waliopewa dhamana ya kuwa viongozi wa Yanga au wasimamizi wa mambo ya ndani ya Yanga kwenda kuwa sehemu ya kuzungumza vitu ambavyo vinaweza vikaiangamiza Yanga, kwa sababu kuna mambo ya kujiuliza. Kwa sema Yanga sasa hivi wanamtaka Kagoma, sasa hivi wanamtaka sasa hivi ili iweje? Wamuingize wapi kwenye nafasi ya nani? Ya, okay, wanaweza kawa wanaijua, lakini unajaribu kuangalia swala Kagoma kwa Yanga sasa hivi ni la muhimu gani? Lakini ukiachana na hivyo, unakwenda kuangalia unasema Yanga kwenda kulisimamia hili swala la Kagoma ndani ya mazungumzo yao wao wenyewe pia ni kitu ambacho unasikiliza afu unasikitika, wanajichanganya sana. Mfano wanasema Fountain Gate baada ya kuwa wamewalipa, waliwaambia fedha hizi badilisheni iwe malipo ya Kibabage, wakafanya hivyo, and then sasa malipo ya Kagoma yako wapi kama haya yalibadilika kwenda kuwa ya Kibabage? Lakini ukiachana na hivyo unajaribu kujiuliza kwamba hata wao Yanga kwa sasa hivi, unajua mfumo wa TMS kwa nini uliletwa? Mfumo wa TMS uliletwa kwa sababu kuepusha mambo ya double signing. Mchezaji anapokuwa amepitishwa kwenye TMS anakuwa ni mchezaji wa timu fulani, hakuwezi tena kuwa kuna double signing. Kwa hiyo sasa hivi ukiangalia Kagoma ni mchezaji wa Simba, sio tena mchezaji wa Fountain Gate. Kwa hiyo Yanga kuendelea kumzungumza Kagoma ambaye hawaonyeshi kama kuna ushahidi ya kumpa fedha. Unajua kama uko wamempa fedha na yeye sasa tulimlipa fedha yetu. Okay, wameanza kuzungumza, wanamzungumza Kagoma. Kama wangetaka kumzungumza Kagoma basi wamzungumze wakati wanatolea ushahidi labda wa fedha walizomlipa. Lakini sasa hivi ni kipindi cha kuzungumza issue ya Fountain Gate tu. Kagoma si mchezaji tena wa Fountain Gate sasa hivi. Kwa mujibu wa TMS, Kagoma ni mchezaji wa Simba. Kuendelea kumharasi mchezaji wa timu nyingine ambaye tayari yuko kwenye kambi ya timu nyingine, ana majukumu ya kitaifa na kimataifa, mimi nafikiri sio sawa sawa. Lakini ukiachana na hivyo, haya yanaweza kuwa ni mazungumzo yote baada ya habari. Linalonitisha sana mimi, kwa sababu naamini Yanga, Simba ndio timu zinazobeba mashabiki wengi wa Tanzania wa mpira, ndio zinazobeba mpira wetu. Hatari ya Yanga kuja kufungiwa muda mrefu zaidi na shirikisho la soka la kimataifa kwa maana ya FIFA, kwa sababu Yanga wanafanya kosa wenyewe halafu wanakwenda kulitangaza hadharani wenyewe tena. Wewe ulikuwa umefungiwa kwenye usajili, halafu unakwenda kufanya press conference kuzungumza procedure zako za usajili wakati ulikuwa umefungiwa. FIFA inapokuwa imekufungia inaamini haufanyi usajili mpaka pale ulipolipa either deni au chochote kilichokulazimisha wewe ufunguliwe. Kuona Yanga wamefunguliwa, kama unakumbuka kuwa kuna barua iliyotoka ya TFF ikithibitisha wao kwa Yanga kufungiwa na FIFA ilikuwa April 12. Yanga wamesema wameanza mchakato wa kumtaka Kagoma, nafikiri sijui ni mwezi wa pili, sijui tarehe 1 kadhalika. Lakini wakuambia fedha za kwanza walizilipa 30 ya April. 30 ya April Yanga tayari walikuwa na barua ya kufungiwa tarehe 12. Lakini wakaja tena wakapata barua nyingine ambayo ilikuwa na tatizo kwenye system tarehe April 30, si ndio? Wakafungiwa tena kwa mara nyingine. Wamekuja kufunguliwa nafikiri kama sio June Julai ya 26 ya Julai, si ndio? Miezi miwili baadaye.
Sasa ndani ya kifungo kile wewe unawaeleza FIFA kwamba ulikuwa ukiendelea kufanya taratibu za kiusajili. Unajua hata labda unatarajia majibu mepesi ya kwamba sisi hatukumsajili, tulikuwa tunasaini mikataba. Mkataba ni procedure ya usajili. Unawezaje kumsajili mtu bila ya mkataba? Si ndio umeanza hiyo mikataba sasa? Unawezaje kumsajili mtu bila ya kufanya mazungumzo na timu yake, bila kufanya mazungumzo na yeye, si ndio? Kama ulifanya mazungumzo na Fountain Gate kwenye kipindi huko na adhabu, maana yake ulifanya mazungumzo ya kutaka kumsajili mchezaji. Kwa sababu okay, mazungumzo haya yalikuwa ya nini? Si ni kumsajili. Sasa huu ni usajili. Sasa wewe ndio umekosea. Hili jambo lilikuwa la kimya kimya. Wewe ndio unatoka unatoa details za tarehe za usiku leo ulipa fedha, hizi zinaonekana zipo ndani ya kifungo. Sasa unasema hivi, hawa jamaa wana shida gani? Kwa nini hawayatafakari haya mambo? Mimi nimewahi kuambia waungwana, hizi Yanga na Simba sio timu za mtu mmoja. Hizi timu, hizi klabu sio za kampuni moja. Hizi klabu ni za watu. Hizi ni klabu zinazobeba mioyo ya watu. Usizifanyie mchezo. Don't play with these clubs. Unaweza leo ukawa unafanya utani hivi, kesho watu wamechukua haya madude wameyapeleka FIFA, jambo ambalo hatulitaki. Labda Yanga ikafungiwa saa zingine miaka 10 huko, hamna kusajili tena, au ikapigwa bani au faini kubwa ambayo kesho itakuwa ni mzigo.
Madrid, Chelsea walishakutana na
Exactly. Na FIFA hawatanii, FIFA hawajali ukubwa wako. FIFA hawasemi kama wanaweza kutoa adhabu kwa Real Madrid, wanaweza kutoa adhabu kwa Chelsea, wanatoa adhabu kwa timu kubwa za Ulaya. Hawawezi kushinda kwa timu kama za kwetu sisi ambazo bado hazijawa kubwa za Afrika. Ni timu ambazo zinakimbilia kwenda kuwa kwenye ukubwa wa Afrika. Tuna bahati ya kuwa na timu moja tu ambayo iko kwenye top 10 ya Afrika ambayo ni Simba. Tuna bahati ya kuwa na timu nyingine ambayo iko kwenye top 20 ya Afrika ambayo ni Yanga. Sasa leo Yanga papi imefungiwa. Hata hiyo Simba yenyewe, utani, upinzani wa Simba na Yanga ndio unakuza mpira wetu. Sasa kwa nini watu walio ndani ya Yanga wanataka kuiadhibu Yanga? Wanafanya utani utani kwenye vitu ambavyo ni vya msingi. Kwa hiyo ukiangalia leo usikie eti Simba Yanga wamefungiwa kwa sababu walikuwa wanamtaka Kagoma wa Simba. Itakuwa ni jambo la hovyo kabisa kusikika na jambo la ajabu kabisa kufanyika. Kwa hiyo mimi ushauri wangu, Yanga wanapaswa wajitafakari sana kwenye haya mambo wanaoyafanya, na wasione kwa wepesi wepesi, na wasije wakaichukulia Yanga utafikiri ni gari la mtu binafsi ambalo wanalimiliki. Yanga ni klabu ya watu, inabeba na kugusa mioyo ya watu wengi wa aina nyingi, tajiri na masikini, wasomi na sio wasomi, watu wa aina zote, bila kujali lika ya mtu, bila kujali kabila, bila kujali chochote, na hata utaifa. Wako watu sio wa Tanzania, ni mashabiki wa Yanga, ni mashabiki wa Simba. Kwa hiyo natakiwa umakini sana na wasifanyie utani kwenye hili jambo. Leo wanaweza wakaiponza Yanga ikafungiwa muda mrefu na kusababisha chaos kubwa sana.
lakini mchezaji mwenyewe Yusuf Kagoma alikiri kwamba amesaini Yanga, lakini ni mkataba anasema for mama. Yanga kwa wamewambia Kagoma atoke hadharani aombe msamaha ili Yanga wakatoe shauri lao pale kwenye kamati. Kagoma amegoma kama jina lake kuomba msamaha Yanga, ndio maana Yanga wameamua kutoka hadharani na kuanza kuzungumza kilichozungumzwa
Kesi iko wapi?
kwenye kamati.
Kama kesi ipo kwenye kamati, na kwenye kesi kati ya watu wanaingia kwenye kamati kuisimamia kesi ya Yanga ni mwanasheria wa Yanga. Leo anametoka kwenda kufanya press conference. Unakumbuka wakati fulani marehemu Zakaria Hans Poppe, Mwenyezi Mungu amrehemu, akiwa sehemu ya kamati alitoka akazungumza nje, akakutana na adhabu ya maadili kwa kuzungumza wakati kesi iko kwenye kamati. Sasa kama sehemu ya watu wanaoingia kwenye kamati wanatoka kuzungumza kwa sababu huyu ni mwanasheria wa Yanga, ni familia ya mpira, kwa nini amekuja kuzungumza? Maanake anaishinikiza kamati. Kama Kagoma kasema amesaini pre-contract au vyovyote vile, lakini siku ya mwisho mkataba ambao umempeleka Simba, maanake amesaini kwa maana ya vitu vyote vinavyotakiwa. Lakini kama Yanga ilimsainisha Kagoma pre-contract na inaonekana ni ndani ya kipindi ambacho ilikuwa imefungiwa, bado ni tatizo hilo hilo ambalo nalizungumza kwamba Yanga inaweza tufanye, hebu wewe chukulia leo Yanga impate Kagoma, si ndio? Alafu Yanga ifungiwe kusajili miaka 10, itawasaidia nini? Kwa hiyo mimi nafikiri ndio narudia kusema Yanga ni klabu ya watu. Yanga sio klabu ya mtu au kampuni. Kwa hiyo hili wanapaswa waliangalie wakati wanazungumza mambo yao. Wanazungumza mambo ya kuichongea Yanga iingie kwenye mgogoro mkubwa zaidi, wakifanya jambo ambalo huenda wanahisi wanafanya jambo sahihi sana, lakini ni hatari. Waangalie zile tarehe vizuri sana, halafu kwenda kuianika hiyo mikataba hadharani. Sidhani kama inasaidia Na wakati fulani mimi nawaza nasema labda hii inasaidia labda kutengeneza mazungumzo kwenye social medias na kadhalika, si ndio? Labda kunakuwa kuna faida kwenye hilo, lakini sio jambo zuri kulifanya. Kwa hiyo wanabidi watafakari na waangalie kwamba wasije wakaiumiza Yanga kwa mawazo labda ya haraka haraka au kwa vitu ambavyo haviko sawa.
Wanasema kanuni ifuatwe. Kagoma amesaini timu mbili, amesaini Yanga, amesaini Simba. Lakini pia Simba imemsajili mchezaji mwenye mkataba na Young Africans. Wanasema kamati inajua kanuni zinazungumzaje ikitokea mchezaji amesaini timu mbili na timu ikamsajili mchezaji alikuwa na mkataba na timu nyingine.
Unajua kuna pre-contract na contract. Zote hizi unajua hata kipindi kile cha Chama mimi nilisema kwa kuna pre-contract, ndio maana umeona zilifanyika juhudi za kuhakikisha anasaini contract yenyewe, kwa sababu pre-contract bado inakuwa haijaamua 100% kwamba huyu anatoka huku kwenda huku. Sasa kwenye sakata lao mimi sitaki kuingia, sijaliona kama ni la msingi sana kwangu, kwa sababu kama Kagoma akicheza Yanga pia si atakuwa anafaidika, si atakuwa anacheza kwenye timu ambayo inashiriki Champions League pia, si ndio? Akicheza Simba anacheza kwenye timu kubwa inayo sifa Afrika, inayocheza kwenye Confederation Cup, atakuwa pia amefaidika. Kwa Kagoma itakuwa ni nzuri na itatusaidia siku nyingine kwenye timu yetu ya taifa atakapo kwenye kiwango bora zaidi, si ndio? Lakini sasa hoja yangu ya msingi ya kwanza ni kwamba kuichongea Yanga kwa FIFA kwa sababu ya hayo mambo ambayo nimeyataja hapo nyuma. Lakini cha pili kwa Yanga sasa ni kuanza kwangu mimi naona kwamba wameanzisha yani mgogoro ambao hauna faida kwao, hauisaidii Yanga kwa kipindi hiki. Na lakini kesi ipo kwenye kamati. Kuja kuzungumza manake ni kuishinikiza kamati, kuonyesha kwamba hawaiamini kamati, kwa sababu Yanga ungetarajia kuwasikia wanafanya press conference baada ya kamati kutoa maamuzi. Kama kamati ingesema mchezaji huyu ni wa Simba na Yanga wanapinga, kwanza wangetakiwa kupiga hatua nyingine, au kwa sababu kesi kwenye kamati imeisha, wangeweza kufanya press conference kusema sisi haturidhiki, tutapiga hatua mbele, na wakaeleza sababu zao za kutoridhika, including kutuonyesha mikataba. Kama mikataba hiyo hiyo wameichukua kwenda kuikabidhisha kwenye kamati, hafu mikataba hiyo hiyo kama sehemu ya ushahidi wanaitoa na kwenda kuitandaza hadharani, kuna haja gani ya wao kwenda kwenye kamati? Wangeleta hadharani basi ikaamuliwa huku.
Yanga kipindi hiki wana kesi nyingi. Huku kwenye mpira wana kesi na Kagoma, kwenye mahakama ya kiraia na wana kesi na mzee Magoma. Kwa namna Yanga ilivyo, fomu yake, kiwango chake uwanjani, matokeo anayopata, huoni hivi vitu
Nilitamani sana kuona Yanga wana concentrate kwa sababu concentration kubwa ingeweza kuwa kwenye timu yao, kwenye ushiriki wa michuano ya kimataifa, kwenye namna ya kuangalia watawezaje kuongeza wingi wa mashabiki ambao wataingia uwanjani, wingi wa mashabiki ambao wataingia uwanjani bila kulipiwa, kwa maana ya kutoa viingilio ili Yanga hizo kuweze kupata mapato. Lakini pia kwenye swala la news, labda kutengeneza habari ambazo zitakuwa zina mvuto, kwa sababu Yanga nafikiri they have a lot of contents. Sababu ukiangalia sijui MVP sasa hivi katoka Yanga, kipa bora katoka Yanga, wana vitu vingi vya kuvitengeneza ambavyo kama watakuwa wabunifu zaidi vingeweza kuwaingizia au kuwaletea watu wengi zaidi na ikiwezekana kuwaingizia fedha nyingi zaidi. Lakini haya makesi kama hata ukiangalia kwenye Yanga imetoka kwenye kufungiwa, kufunguliwa, kufungiwa, kufunguliwa mfululizo, mara Kambole, mara kukamilisha sijui nini kwenye system. Kwa klabu kama ya Yanga pia hili si jambo zuri sana. Lakini mmetoka hapo sasa, wana hiyo kesi na mzee Magoma tuachie kwa sababu iko mahakamani, lakini ishasema mimi, ukimsikia mzee Magoma kuna vitu vya kumsikiliza, ana hoja zake pia za msingi, na nimekuwa nimekisikia anapata shida, namuonea huruma kwa sababu nasikia wanasheria wanamkimbia. Sasa yeye amekuwa akisema ana wasiwasi wale wanasheria kwamba wanachukuliwa sio upande wa pili na vile, lakini tuachie, wanaweza wakamaliza mambo yao, lakini ni vizuri sana ikaonekana concentration ya Yanga imefocus kwenye masuala ya kiufundi, imefocus kwenye masuala ya kuikuza klabu, imefocus kwenye masuala ya kuiongezea klabu wadhamini hai, wadhamini sahihi, wadhamini ambao wataleta fedha nyingi kwenye klabu na kuifanya iwe bora zaidi. Kwa hiyo haya mimi niseme mengi, ukiangalia mfano hata kwenye haya iliyozungumzwa kuhusiana na Kagoma, si mambo yenye tija sana na klabu ya Yanga, sio mambo ambayo yanailetea Yanga kitu kikubwa au kitu ambacho kina future. Badala yake ni mambo ambayo yanaweza akaichongea Yanga na kesho ikawa tatizo kubwa sana. Trust me, ikatokea Yanga pa FIFA hepo, watu wameenda wamepeleka yale madude, FIFA wakasimama wakasema mlitukosea.
sasa wakina nani sasa wanatakiwa kupeleka madudu?
Unajua kwenye dunia hii mfano unafikiri watu wote wanakupenda? Kwanza wewe ukiwa binadamu unapendwa na watu wote, au ukawa sehemu unapendwa na watu wote, basi wewe mwenyewe jitafakari. Lazima wawepo wanakuchukia au wanakupenda. Tena wale wanaokuchukia ndio watu wazuri zaidi, kwa sababu they push you to do more, si ndio? Kwa sababu unataka uonyeshe haters, you have to show them.
Hiyo ndio principle, na naamini watu wote serious they do that. Ukiona haters wanakuletea nani, you don't speak with them. Wewe hujaniona mimi formula yangu. Watu wanazungumza kule, huyu imekuwa hivi, yule imekuwa sasa, sijui imekuwa sijui nini nini, wewe sijui nini nini. I keep quiet kwa sababu nasema hawa sio type yangu, sio watu ambao utazungumza nao. Unanyamaza, mambo yanapita, you keep going, si ndio? Lakini you show them kwa vitendo, wanakuona unaendelea kupaa, unaendelea kwenda, unaendelea umeshaelewa? Ukiwajibu wale unafanana nao. Kwa hiyo hata Yanga wako watu ambao hawaipendi au wako watu hawafurahishwi na Yanga, saa zingine na maendeleo inayoyapata, lakini labda hawafurahishwi na Yanga kutokana na watu labda walioishikilia sasa hivi, kwa sababu hawa waliopo Yanga sio ya kwao. Nimekuwa nikiwaambia kila siku hili jambo, na bahati mbaya mimi kila nikisema mwanzoni sionekani kama ni mtu ninasema jambo mpaka baadaye, na mambo yangu mengi sana nimeyasema leo yakatokea baada ya miezi miwili mitatu, na wakati mwingine hata mwaka. Hawa waliopo Yanga sasa hivi hawatadumu milele. Hifadhi hii video nakuambia leo, hawatadumu milele wanaoongoza wala wadhamini, kwa sababu watu wote Yanga wanapita. Kama alipita Manji, alipita Gulamali, walipita watu wanapita kwenye hizi club, kwa sababu these things is too big, ni vitu vya watu. Hivi vitu haviwezi kuja kuwa vimebaki na mtu tu yule yule, umeshaelewa? Kwa hiyo hawa watapita. Kwa hiyo ni vizuri sana kipindi hiki wanapita, wakatengeneza jambo ambalo litabaki kuwa record, si ndio? Wakatengeneza jambo ambalo litabaki kuwaheshimisha milele, wakatengeneza jambo ambalo litawafanya wabaki kuwa juu zaidi, kukumbukwa zaidi, wakatengeneza legacy kwenye hii club, kwa sababu pia kupata bahati ya kupewa ukaongoza Yanga au kupewa ukaidhamini Yanga pia ni sehemu ya legacy. Kama nilivyokuambia, klabu kama Yanga inabeba mioyo ya watu wengi sana, mioyo ya Watanzania na wasio Watanzania wengi sana. Kwa hiyo ni vizuri kuconsider swala la kuangalia unachokizungumza au unakifanya kwa wakati fulani. Kwa hiyo ni muhimu sana. Maneno haya naendelea kusisitiza, yanaweza yakasababisha kuiponza Yanga na kesho lawama zikawaangukia wao. Na nikwambie wana Yanga hawatawasamehe.
Shukrani.
Asante sana.